Kwa nini unahisi mpenzi wako hakupendi tena, hakuthamini tena, hakujali tena? Chanzo kikubwa cha wapenzi kutowajali wapenzi wao, sababu moja tu ni kwamba ule upendo wa mwanzo uliokuwepo umeanza kupungua, ule mvuto wa mpenzi wako umeanza kupungua, ile kujali, ile thamani ya mpenzi wako imeanza kupungua. Ndo maana kila siku ya Mungu sasa maelewano hayapo ndani ya mahusiano, upendo haupo tena ndani ya mahusiano, kujaliana tena hakupo ndani ya mahusiano. Lakini mimi nataka nikwambie hivi kwamba ili uweze kuwa ni mtu ambaye anapenda, anapendwa na anathaminiwa ndani ya mahusiano, kumbuka ukweli huu, ishi nao, utengeneze kuwa ni sehemu ya maisha yako. Mpe nafasi mpenzi wako kwenye biashara, kwenye maisha na kwenye maamuzi. Ukiweza kumpa nafasi mpenzi wako kushirikiana na wewe bega kwa bega kufanya jambo fulani, basi tegemea kutosalitiwa tena, tegemea kutoharibiwa tena. Watu wengine wengi sana kwenye mahusiano ambao wamekuta wanaibiwa fedha na wapenzi wao, Wanatengenezewa hasara na wapenzi wao. Au muda mwingine upo ndani ya mahusiano lakini mpenzi wako yupo anaanzisha miradi mingine tofauti kabisa na kwa uficho ambayo haujui kabisa. Ni kwa sababu wewe umekuwa ni msiri ambaye anafanya mambo kwa siri, hutaki kumshirikisha mpenzi wako. Unapofanya mambo kwa siri, hutaki kumshirikisha mpenzi wako, ni nini kinajengeka ndani ya hisia za mpenzi wako? Anahisi kwamba wenda unafanya mambo kwa siri kwa ajili ya mchepuko wako, unafanya mambo kwa siri ili baadaye ukiachana naye basi wewe ubaki na sehemu nzuri, ubaki ukiwa kwenye nafasi nzuri, ubaki ukiwa mwenye furaha huku yeye akiteseka. Kwa hiyo anachoanza kutengeneza ni ile competition ya nani awe bora zaidi, ni nani awe na utajiri zaidi, ni nani awe wa thamani zaidi, ili hata siku mahusiano yakifika mwisho nisije nikateseka, nisije nikaumia, nisije nikaanza kuumia. Hichi kitu huwa kinafanywa sana na wanawake, kwamba unakuta wapo kwenye mahusiano lakini wapo ndani ya mahusiano wanaanza kutengeneza miradi ya nje. Ni kwa sababu gani? Wanaume wengi wamekuwa wakiwatesa wapenzi wao wanawake, wakiwaacha wakiteseka, wakihangaika, wakilea watoto huku wao wakiendelea kustarehe na wanawake wengine. Kitu ambacho sasa hivi unashangaa ni mke wako lakini bado hana ushirikiano na wewe, bado anaiba fedha kwa ajili ya kujenga ndani au nje au nyumbani kwao. Hii yote ni kwa sababu humshirikishi. Hii yote ni kwa sababu humpi nafasi. Hii yote ni kwa sababu humpi thamani kama mwanamke. Ukimpenda mwanamke, ukamjali, ukamheshimu, ukamthamini, basi tegemea kupendwa na kuthaminiwa kabisa. Ningependa uzingatie ushauri huu ili maisha yako ndani ya mahusiano yasije yakapata changamoto ya kuja ukafilisiwa na mpenzi wako. Hii itakuwa mbaya na itapunguza thamani yako hapa duniani. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanadarasa hili, na mimi nawapenda sana, and see you on the next lesson.